So hizi ndo message unakwanga una deleting message, si ndio?
Ah, babe, unataka vita?
Si ndio? Sasa umeanza gani hizi sasa?
Unataka vita ama ni aje?
Hizi ni gani umeanza?
Acha za ovyo.
Bro, usipige mwanamke, haifai. Na wewe ndio una makosa bro.
Mi unaona nasukuma, hapaswi kunisukuma mazee.
Hapana. Sifai aje, sifai aje.
Mi ndio bwana, yeye ni bibi.
Aje sasa, aje sasa.
Hmm? We ni demu wangu, ni nini? Siwezi nikakwambia kitu niamini.
Mi ni demu wako wapi? Kama saizi unaanza saizi uko na demu mwingine.
Babe.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street maze. Leo nimeko kitaa fulani ambapo lazima nifanye hii shughuli ambayo ni loyalty couples test kila siku maze. Unajua siku hizi watu ni wagumu sana kufanya hii kazi. So tumekuja na different way na tunafanya na unique way na kitu ambacho kila mtu ambaye akisikiza lazima maybe atakuwa na intention ya kutaka kufanya hii loyalty. So mimi natafuta wapenzi alafu mimi natafuta kila sehemu hapa fedha, nitafute kila sehemu nione kama nitapata ambao wanafanya. So mimi nitakuwa naenda kwa wapenzi hao wapenzi, kama nawapata nawaambia nyinyi wapenzi, nawaambia kuna nini competition fulani tunaanzisha ambao kila mtu analipa 10,000, wa pili analipa 7,000, wa tatu analipa 5,000, na pia nawaambia kuna matrousers ambao yani manguo zinafanana wanapewa ya, vitu kama hivyo. So lazima ni wachitichiti kidogo, lakini unajua we have invested for this, unajua lazima tu invest at least to entertain mafans wetu maze, unajua lazima tu entertain. So John Cena, itabidi wewe uchill tu hapo, ni mimi niende hivi nione kama wale ni wapenzi. John Cena, acha niteremke hivi niongeleshe wale. Nione kama ni wapenzi. Mimi natafuta tafuta kila sehemu. Eh? Nitakwambia ukuje sawa? Ah. Maze. Maze hawa wameenda faster sana hao mpaka nashindwa nitafanyaje. Wa. Mambo mamileu. Uko poa?
Ya, tuko poa.
Unafanya nini hapa?
Hata na nikiongezea
Eh?
Tuko tu kibiashara sasa tunapumzika tu.
Oh, baba mtoto yuko wapi sasa?
Ako kazini?
Eh.
Yeah.
Ah, kama ungekuwa hapa mazee ungeshinda zawadi, kama angekuwa hapa ungeshinda zawadi.
Asile tuassume ako unipe hiyo zawadi.
Hapana, hakuna assumption. Okay, kuna nini tunafanya because kama sioni kama mpenzi wako hayuko, sioni kama hiyo kitu ita happen.
Aha.
Acha nitafute tafute kidogo. Ah, ni wapenzi ama?
Eh, hao ni wapenzi.
Ah, usiongee sana wasikie nawe.
Oh, ni wapenzi.
Mbona unaongea kwa sauti? Ni wapenzi.
Yeah.
Oh, naona wanatuliza tu hapa.
Yeah.
Mtoto ni wako?
Eh, mtoto ni wangu.
Oh, sawa. Unajua sasa una zawadi imekupita hivi hivi.
Lazima unipe.
Eh?
Lazima unipe zawadi.
Ah, mambo bro. Vipi? Ah, so, mambo watu wangu wa nguvu.
huo ni ya mtu poa sana.
Salama freshi.
Mko poa?
Yeah.
Mnafanya nini hapa? Mmetuliza?
Eh.
Hata mimi niko fiti tu. Napiga maraundi, naitwa Lamonike. Eh, mnafanya nini? So, ni wapenzi by the way?
Eh, si ni wapenzi.
Ni wapenzi?
Eh.
Unafanya nini hapa bro?
Mi nimetulia hapa na wife.
Niaje bro?
Asoli yangu inakuanga hapa.
Oh, huyu ni wife. Oh, so nyinyi ni wapenzi? Oh, mimi nilikuwa napita pita kutafuta macouples hivi.
Mhm.
Sasa ndo hivyo unajua kuna competition fulani ambayo okay, mimi naitwa Lamonike. Sijaambia venye naitwa Lamonike. Na kuna organization fulani ambayo tumeanzisha. Yeah, so tunatafuta macouples. Tunatafuta macouples ambao ni 33 winners ndo wanalipwa. So ukishinda unapewa 10,000 wa kwanza, wa pili anapewa 7,000, wa tatu anapewa 5,000. Eh, so ni competition tu, ni competition ya macouples, unanielewa?
Eh.
Yeah, so lazima, so ukishinda tu hivi, ukiwin unapewa 10,000 cash, sawa?
Mm.
Yeah, so pia si hizo peke yake. By the way, kuna bado unapewa zawadi kidogo kama nguo za kufanana. Unajua mnafaa wapenzi wanafaa wavae nguo za kufanana hivi, sio?
Eh, queen na king.
Kabisa bro. So unaona vitu kama hizo, si unanielewa?
Eh.
So kitu kingine pia Shiwel, mmeoana ama bado mna mpangilio?
Tuna mpangilio wa kuoana lakini eh.
Oh, sawa. So msijali, so bado tunapa mpaka ring na mnavaa, but in one condition by the way.
Aha.
Are you in?
Yeah, so mi naona nikaa tumeshinda tu already hata before tuanze.
Wala. Okay, so mimi siwadanganyi.
Ama ni aje babe?
Hiyo tumeweza.
Eh.
So mkishinda TV mnapewa hizo pesa, alafu nguo maybe tunatafuta sehemu tunawaletea kabisa.
Eh. Eh.
Mtatuachia namba zenyu, tunafanya kila kitu but pesa zenyewe mnalipa, mnatumia kwa mpesa yenu pap.
Eh.
Eh, unacheki.
Eh.
Eh.
I can even show you the M-Pesa balance ndo msione kama oh, huyu boy anakuwa kama muongo hivi. Niwaambie tuko partnered by the na nini? Hebu ambie M-Pesa balance ni ngapi?
We, ni ukweli ni 50,000.
Ngapi? Sinaona, so tunafanya hiyo ndo kazi tunafanya sasa hivi. Unaelewa?
Eh.
Yeah. So in one condition. So ukitaka kushinda hii kitu sasa unajua na nikuulize Mamilo, are you loyal?
Yeah, I'm loyal.
Wewe ni mwaminifu kabisa?
Ukweli.
Bro, wewe ni mwaminifu?
Ni mwaminifu, mimi mwaminifu kabisa. I'm royal man.
Kabisa. Okay, sawa. Kama uko unajua because unajua sisi hii tunafanya sababu ya maadili, tunajua lazima tufunze nini nini. Okay, by then tuko sasa what you do, lazima tu because ni competition, si kila mtu ataweza ingia kwenye competition. So lazima tuangalie kama uko loyal because si kila mtu ataweza kupata hiyo chance, unaona? Mkishapata mko sawa, mnapewa kila kitu sawa.
Eh.
Because uko loyal, mimi nataka sasa mnabadilishana simu because nimesema mko loyal. Tunabadilisha sasa simu, tunaangalia kwenye calls, kwenye chats hivi ukipata mpenzi wako ako cheat na huyu ako loyal, mnatumia shilingi zenu vizuri, kila kitu kina sawa.
Eh.
Au sawa hapo vipi mamilo?
Eh. Sawa sawa.
Uko ready?
Tuko ready.
Mazee, hivyo ndio inafaa.
Eh.
Sasa hivyo ndio inafaa. So lazima si nimekwambia we have invested for this. So aka kasimu kadogo, mbona simu yako kubwa iko?
Eh?
Oh, by the way, so because unajua ni competition, so lazima tuweke kwenye kamera ndio kila mtu aone, sawa?
Oh yeah.
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Are you ready bro?
I'm ready.
Ay, cameraman wangu ako mbali. Hebu kidogo bro. Ako mbali sana. Ngoja nimuite akuje. Tufanye shughuli hivi. Tufanye shughuli hapa kuna watu wengi lakini. So mnafanya nini hapa?
Tuko hapa hivi kibiashara.
Oh, ni biashara.
Kuhustle.
Eh, hustle.
Ah, sasa nyinyi mazee ndio mnapenda mimi familia yenu naona kama mnajituma sana. Unafanya kazi gani bro?
Mimi nauza maluku pale hivi, nauza maclats pale hivi katikati.
Oh, wapi? Oh, so ndo maana umetulia. Hapa ni place gani? Hapa ni karibu na sema kabisa bro, instead ya kujiumiza kichwa sana.
Hapa ni off ya sender.
Afya Center hapa fedha.
Haya, ukidrop fedha hivi kidogo hivi kidogo unapata off ya sender hapa.
Oh, sawa. Mamilo, na wewe ama unakuja kumketisha kidogo mpige story una at least asichoke ama?
Ah, mi niko pia mi nafanya hustle pale hivyo.
Oh, wapi?
Hapo kwa Airtel Money. Eh.
Oh, hizi juu kutoka juu. Oh, ile huko. Oh, nimeona Airtel G dial plus tatu. So hiyo ndio biashara mnafanya?
Eh.
Oh, ni vizuri unajua kujituma, familia kujituma nzuri sana. So nyote mko the same place ndio afya. Mtu akifika akiona hiki kibanda na ile ni nini huko iko huko?
Eh.
Ile nyumba inaitwaje ile? Ndio at least mtu akiona anajua. At least mkiingia kwenye competition, mkishinda at least watu wanafuatilia, sio?
Eh. Eh, ukweli.
Bana. So ile ni gani ile?
Hiyo ni hapo hivyo nini Tumaini hapo fedha Tumaini. Ukishafika tu hapo unateremka hivi.
Sawa, haina issue. Sasa hatutaki kupoteza muda mwingi. Bro, sasa fungua simu yake. Simu yako hii ndio simu yake bro.
Hii ndio simu ya baby.
Haina noma. So tunaangalia sasa because haina WhatsApp, tunaangalia tu kwenye calls na messages. Sawa bro. Finya tu. Oh. Sawa, sasa itabidi tuangalie. Tunaanzia yake hii mdogo. So unajua hii ndio haina mambo mengi. Sasa bro, kabisa nataka uangalie kila sehemu. Usiogope, so nataka uangalie kwenye unaanzia hapo kwenye calls. Unaona hiyo haina kazi mengi.
Haya.
Yeah.
Kolsa hapa naona
Wewe amesave babe. Unasikiaje ukiseviwa babe bro?
bana nasikia furaha, nimefurahi.
Mazee competition naona kama mnashinda kabisa.
Kabisa kabisa.
Mazee mkishinda nyinyi na wai vitu zenyu ndio hivyo mambo yanakuwa good.
Ma message hapa naona tu ni zangu hapa.
Oh, samahani kidogo nilikuwa naoma na nimesahau kuweka spoiler bro. Ai, usijali. So hapo message naona kama ni zako babe tu.
Message hapa ni za kwangu kabisa.
Tayari umefika kwenye message, umetoka kwenye calls. Hapo una feel hakuna kitu bro, sio?
Hapa hakuna kitu hapa.
So tusipoteze muda.
Ila rada ni sawa.
So 50 sasa umebakisha 50%.
Eh.
Mazee mshinde hii kitu, si ndio?
Eh.
Eh? Una feel aje mami leo?
Eh,
Yaani venye uko karibu kushinda hizi pesa hivi na maybe nguo za kufanana.
I'm so excited.
You're so excited.
Yeah.
Eh, mazee hivyo ndio inafaa. So hebu tuangalie ya mpenzi wako. Yaani akiwa
Tuniwekee password babe.
Yaani kumbuke password yangu babe.
aji mbona?
Eh?
Sasa nataka tuanze kwenye calls, naenda kwenye calls.
Call.
Huyu ni ango yako? Mbona nakuita ango na yule alisema mamake ameenda wapi tena?
Mimi ni angoli yake huyu.
Yeah?
Mimi ni angoli yake.
Oh, ndo
Usikia ananiita angola angola hapa.
maana anajua nyinyi ni wapenzi.
Bana.
Lakini sasa itabidi atoke because unajua mtoto kwenye hii kazi haifai. Ni vizuri kuonekana lakini sasa anajua huyu. Anakujua?
Eh, ananijua.
Ah, sawa. Sasa hebu tuangalie kwenye
Kwa calls hakuna kitu yoyote.
ama unataka kujitetea? Ngoja kwanza, mimi lazima niangalie. Unataka kujitetea because unasikia kuna 10,000, hata ukipata na makosa hutaki kusema.
Ah ah, angalia tu.
Lazima tuangalie. Mam nini? Naona mam tu. Keep.
Mm.
Keep unamjua bro, naona amempiga mara 5. Unamjua?
Keep keep.
Oh, huyu sasa ndio huyu anafaa mjue, sio? Unamjua?
Mm.
Eh?
Mm.
Unamjua? Oh, sasa kwa nauliza huyu kama anamjua tena mambo gani haya? Hapo unaona kama hakuna kitu mami leo.
Mm.
Lakini sitaki ujiseme hakuna kitu because unasikia kuna pesa chini. Tafadhali.
Ah ah.
Unajua sisi hii ni kimaadili na lazima tuelimishane na watu wengine wajue kabisa kuwa loyal ni kitu kizuri, si ni kweli? Hebu sasa tuende WhatsApp, tuende maybe tuende messages tu za kawaida. Fungua tu hapa. Fungua tu hapa. Tuangalie pole pole tu. Sasa nataka tuangalie hapo, naona ni Safaricom, Okoa Airtel, Okoa Jahazi, Airtel Money, Airtel C20 Dad, Airtel TV, Airtime, keep bado na wacha tu wa chill tu watulie.
Airtel, hakuna.
Hatuwezi anza kuwasimamisha, si ndio Mamilo? Naona unajua kuwachosha sasa. Hebu sasa tuende kwenye nini? Sasa tumetoka hapo, tuende WhatsApp sasa.
Sawa,
Nataka uangalie. Ukiona kama ni kitu kibaya unasema, unajua?
ni kweli.
Usiogope. Tena hapa naona huyu ni Keep, naona kama ana bro Keep ni mtu wako karibu sana.
Hiyo ni mtu wa kwangu, ni mambo na biashara nini.
Oh, unamjua Mamilo? Pole pole tu ango. Ehe. Oh, wewe amekusave darling hadi ame. Lakini mbona sijaona simu yako ya WhatsApp hapa na naona kwa WhatsApp.
Eh, WhatsApp iko.
Mbona sijaona ama simu ingine yako iko wapi?
Ah, sina nao kwa saizi. Eh, niko tu na hii kwa sahii.
Hiyo ingine iko wapi?
Iko charging.
Oh, sawa. Sasa endelea kuangalia Mamilo, usiogope.
Siogopi.
Ama unataka kufanya hii pesa ndio ikuje kwa nyumba faster.
Ah, ah, sitaki pesa iende.
Na ukishinda hii pesa utafanyia nini Mamilo mkishinda?
Tuta invest kwa biashara zetu. Yeah.
Sawa, haina issue. Sasa tuangalie zote basi. Usiogope kuangalia. Na hii namba ameseviwa nani hiyo?
Ha, Recho.
Recho. Recho bro, hebu nataka mshinde, mkishinda sawa, lakini sasa hebu soma kabisa ama nikusomee.
He, hata nashtuka. Hebu kwanza, kwani kunaenda aje? Ati
Kwani kuna nini? Unaona nini hapo?
sinaona hii ni maneno gani tena naona?
Gani? Si usome.
Ati babe, sijui.
Babe tukiwa bedi, acha nikusomee. Babe tukiwa bedi jana, nani yule alikukolu? Unajua nilishindwa kukuuliza cause unakuaga mkali. So huyo anakuaga mkali sana. Bro ni nani? Huyo Recho ni nani?
Ah, Recho mgani huyo? Eh? Recho ni mgani huyo?
So unataka hii pesa iwatoke hivi bro na venye
Hebu niambie vizuri hii maneno.
Recho huyo, Recho ni nani? Recho simjui.
Umjui aje nako kwa simu yako?
Recho huyo ni kama simjui. Wewe baby, si unajua mimi siwezi nikakucheza.
Na hauwezi aje na mi naona message.
pole pole kwa kamera hapo.
Si unajua mimi siwezi nikakucheza kwa vyovyote.
Ama umpigie tujue ni nani.
Recho huyu pengine huyo alifanya kumistake namba akatuma vitu zake.
Hebu tuangalie, hebu nione venye kutoka chini
So hebu
Huyu pengine
ulimwambia. Eti babe don't worry I have only you. Babe don't worry I have only you. Sasa mbona basi kama ni alituma vitu zake mbona mwambia you have only?
huyu pengine sasa alikuwa anatumia mwingine. Baby, si unajua siwezi nikakucheat.
Na wewe ukamwambia you have only E, unamwambia you have only A.
sasa aje?
Huyo Recho.
Unajua lazima umjibu, la sasa mtu kama huyu sasa pengine lazima umjibu muachane.
Na si umesema ni only her. Sasa mbona only her?
Baby, si unajua wewe ni wewe.
Sasa mi ni mimi aje? Ndio maana utakangi hata niona nijue password ya simu yako.
Ni wewe tu peke yako. Ah, sio hivyo. Si nimekutolea password kila kitu shaangalia.
So mnataka hii pesa iwaponyoke Mamilos.
Nienda najua maneno sasa mi nashangaa sasa. Wewe hebu niambie maneno tutafanya aje sasa?
Ah, huyu Recho.
Ndio hii pesa inatutoka.
Huyu Recho mimi simwamini.
Mwamini aje? So you mean you can't be loyal to me?
Yaani pia huwezi niamini. Huwezi niamini nikikwambia.
Sikuamini aje? Hebu hata usinipatie simu yako juu inanikasirisha sana.
Huwezi niamini nikikwambia. Unataka nifanyaje ndio uamini?
We niambie vizuri huu ni nani? Ama tuende kwake saizi ama nimkute saizi.
Huyo Recho simjui mimi.
Umjui aje?
Kwa kweli simjui.
Wewe hebu niambie, mimi sitaki maneno.
Sikudanganyi.
Wewe nilishajua kwanza venye umeanza behavior zako, wewe si mloyal.
Ah, mi siwezi nikakuchiti.
Niambie vizuri.
Mimi nilikwambia siwezi nikakuchiti.
Huwezi ni cheat aje?
Baby, si ni message. Message inafanya ukasirike tu.
Na mbona ukamreplya basi? Mbona ukuuliza ni nani? Na mpaka umemsave.
Mbona message haiwezi fanya ukasirike baby. Wewe ndio ulitupata.
Si ndio nimeona meso.
Ushiona huyo Recho?
Na meso ni ya nini basi?
Ah, hii message pengine alituma manzee, alitumia mtu afai. Pengine ali mistake namba.
Afai aje, afai aje? Kwani alitoa wapi namba yako?
Mimi kwa kweli huyo Recho simjui.
Alitoa wapi namba yako? Hebu niambie kwenye alitoa namba yako.
Mimi hata
Na kuuliza ulitoa wapi hiyo namba?
sina kueleza baby. Kwani uniamini?
Unajua unanikasirisha vibaya sana, hebu niambie.
Nimekuambia mimi sijui story ya Recho.
Ona 10,000 mazee na waponyoka na vitu vingine.
Sasa hebu cheki maneno, ni maneno gani?
Ah, we si utulie, nisikize, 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 nisikize babe.
Situli na tulia aje?
Huyu mambo na Recho mbona muaminie, uaminie Max. Wewe ati mambo na text manzi ati unaamini.
Text aje? Mi nimeona text.
Unaweza amini text?
Na si ndio hii, ndio maana hata nimepata kuna namba ingine hapo naona
Nakuuliza unaweza amini text?
mbona nisiamini na ni wewe.
Bro, unajua simu text iko kwenye simu yako, so lazima iamini pia. Na wewe ndio unafaa ujieleze vizuri.
Sasa unataka nifanye nini?
Watu mistake number wanatuma message kwa simu nyingine.
Na mbona ukareply ni only her?
Sasa pengine huyu Recho mimi kwa kweli mimi simjui.
Umjui aje?
Na kama uniamini mi hivyo su mi simjui.
Wewe umeanza zako. Yaani wewe mi venye nakutrust hivi vyote hivi ndivyo unaweza nifanyia. Hebu niambie.
Sina kwambia utulie. Hii mambo na message. Message inakutishia. Message inafanya ukose kuniamini.
Usifanye nishikwe na pressure saizi. We niambie huyu ni nani vizuri. Niambie kama ni yeye nikuache naye mimi niishie.
Unataka nikuelezeaje? Nataka nipige magoti nikuelezee ama unataka nianze kulia?
We niambie huyu ni nani? Niambie huyu ni nani?
Ah, Recho mimi simjui.
Una smile smile hapo hivi sababu unajua kwenye umefanya. Huwezi smile kama hujui kitu unafanya.
Hakuna Recho mimi simjui manze.
Wewe hebu niambie vizuri huyu ni nani?
Huyo Recho wako wewe wacha story.
Hebu mwambie bro.
Niambie huyu ni nani?
Huyo Recho kwa kweli mimi simjui.
Aje sasa.
Mimi nishakwambia ukweli.
Aje sasa.
Unataka nikuelezeaje?
Umeniambia ukweli gani?
Bro, muelezee vizuri angalau ndo akuelewe.
Mimi najaribu kumwelezea ukweli.
We niambie.
Pengine huyo Recho amemistake namba akatuma message kwa simu ya kwangu.
Sasa namba aje sasa, aje sasa.
Juu pia mimi simjui.
Ukamreply ukamwambia it's only her. So unataka aje sasa?
Nishakwambia ni wewe. Na ni wewe.
Sasa ni wewe aje, ona saizi madozi natuacha.
Huwezi niaminia.
Na kuaminia aje?
Nishakwambia ni wewe na ni wewe.
Ni mimi aje?
Sasa hii mambo ya Recho, story ya Recho achana nayo.
Asa na sasa do na saizi natupita sasa.
Sina kwambia baby uniaminie story ya Recho.
So you can't, huwezi kuwa loyal.
So bro, mbona unaacha? Ungekuwa loyal mazizi do mngezipata, alafu nguo nzuri mnazipata zote angalau. Sasa unajua na vile mnafanya mama.
Sasa hii message ndio inatuchomea beti hapa mwanangu.
Sasa inatusha.
Mimi hata huyu Recho mimi simjui kwa kweli.
So hizi ndio message unakwanga una deleting message, si ndio?
Ah, babe, unataka vita?
Si ndio? Sasa umeanza gani hizi sasa?
Unataka vita ama ni aje?
Hizi ni gani umeanza?
Acha za ovyo.
Bro, usipige mwanamke, haifai. Na wewe ndio una makosa bro.
Mi unaona nasukuma, hapaswi kunisukuma mazee.
Hapana. Sifai aje, sifai aje.
Mi ndio bwana, yeye ni bibi.
Aje sasa, aje sasa.
We ni demu wangu, ni nini? Siwezi nikakwambia kitu niamini.
Mimi ni demu wako wapi? Kama saizi unaanza saizi uko na demu mwingine.
Babe, nimekwambia mi am honest.
Si basi ungekaa naye hapa hivi mpatikane mpatiwe hizo mado basi.
Nilikwambianga mi am honest guy. So kuchocha siwezi danganya.
Honest gani? Ni huyu ni nani?
Huyu Recho sasa
Bro, mbona usimwambie huyu ni nani bro?
Anakwambia yani
Mbona usimwambie huyu ni nani angalau roho yake itulie.
huyu Recho mwanangu mimi simjui. Sasa pengine anazingua kinoma.
kivipi sasa? Yaani unaenda si eti mpaka anasema eti venye mlikuwa naye bed jana.
Sasa unaamini text? Ah, wacha hiyo ni story, hiyo ni story.
Hizo ni gani sasa? Hizo ni gani?
Hiyo ni story babe.
Story gani aje sasa?
Usiaminie message manze. Message sasa unaaminia message aje?
Sasa watu wa Safaricom ndio wametuma hiyo message.
Si uniamini mimi, niamini mimi, acha mambo ya message.
So ni watu wa Safaricom.
Niaminie mimi, mimi nishakwambia, nishakueleza kila kitu babe.
Sasa aje sasa, aje, aje. Si unaona sasa?
Huwezi niamini?
Nakuaminia nini sasa? Hapo ni nini ya kuamini?
Haya basi so mpigie Recho ubonge naye kama unataka hivyo.
Nampigia nini? Wewe mbona usimpigie?
Sasa bro, mbona hivyo?
Ah, huyu nishawaambia kweli mimi. Huyu sasa namcheat.
Ukweli gani?
Siwezi nikachiti baby wa kwangu mimi, mbona nimchiti?
Ukweli gani sasa?
Huwezi niamini?
Nakuamini nini?
Huwezi niamini?
Hapa nini ya kuaminiwa? Yaani wewe hata huwezi nitrust hata.
Ah, wewe kwenda kwanza, acha story zako wewe.
Hata acha kwanza niende nishughulike na kazi.
Sasa bro, mbona unamshiti mwanamke mzuri kama yule?
Ah, huyu mwanamke simchiti mwanangu. Sasa pengine huyu message imetumwa na mtu amemistake, pengine kitu kama hiyo.
Lakini unaona Rachel kabisa ndo anakunini hapa bro.
Recho hapo ndio anachoma. Recho hapo ndio anachoma beti kubwa sana.
Lakini hizi pesa mngezipata vizuri, mwanamke ako loyal na bado una let down.
Mimi nampenda baby wangu.
So kazi yako ni hapa ama ni wapi?
Sasa hapo ndio wira kwangu. Mimi hapo ndio napiga hustle.
Bro, mazee, hebu niongeleshe mwanamke, naona kama amebonda vibaya. Ako wapi mwanamke? Ameenda wapi mwanamke? Ako wapi? Ameenda wapi Johncena? Amerudi kazini huko. Hebu ngoja nimuongeleshe nisikie anasemaje. Mamilo. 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 Mbona uko kazini? Sasa umekasirisha sana.
Nimeboeka tu sana.
Lakini ona hizo pesa mngezipata, ndio hivyo mambo yamekuwa magumu.
Sasa unaona sana ni yeye tu. Mimi nimekuwa loyal all through, sasa ona sasa.
Lakini ndio hivyo yalivyo. Unajua, jaribu tu muongeleshane msikie mnaongea. Sawa Mamilo?
Nini ya kusema?
Hiyo pesa.
I'm fed up with him. So what should I do?
Don't worry Mamilo. Kila kitu kitakuwa tu sawa, sawa?
Nini sasa? Ni sawa tu, poa.
Nitakuja niwaongeleshe. Acha nipigie nini? Mazee, leo nimekuwa kita fulani hapa nimewaambia. Leo nimekuwa kita fulani hapa nimewaambia kabisa kuna pesa ambazo leo unajua nyinyi ni mafans wangu, so lazima ni invest kwa hii shughuli, alafu at least unajua muenjoy, unajua. Sababu unajua siku hizi kupata makapo imekuwa ni ngumu, yani unatafuta upati. Anyway, na sasa na nyuma ya kamera ni mjumbadi, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama jua ni Johncena Silver mwenyewe na mazee. Don't forget to subscribe to his YouTube channel pia. Pull up. Pull up mazee.